الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على النبي الأمين نبينا محمد صلى الله عليه وسلم وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أيها أتباع رسول الله، أوصي نفسي وإياكم بتقوى الله، فاتقوا الله ما استطعتم، وإياكم من المحدثات في الدين أو إياكم بالمحدثات في الدين، فإن كل محدثة بدعة، كل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، أشهد أن سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم عبد الله ورسوله. أما بعد، ndugu zangu Waislamu, baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumwomba Allah Subhanahu wa Ta'ala ampelekee rehma na amani mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, na kumpa daraja iliyokuu zaidi na kumlipa malipo ambayo hakulipwa mtu yoyote kunako viumbe vyake wala mtume yoyote kutoka kwa umma wake. Nikukaribisheni tena katika kipindi cha Tawhid, tunapokumbushana na tunaomba Allah Subhanahu wa Ta'ala turuzuku nyoyo za kufahamu na turuzuku nyoyo zenye kumcha na aturuzuku kutumia ilmu tunaweza kuwa tumeipata, na aturuzuku umasikini kwake, na aturuzuku kutohitajia watu au utajiri kwa viumbe vingine. Basi tumomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala arekebishe maisha yetu, tengenezee maisha yetu, atutengenezee dunia yetu, atutengenezee nchi yetu, na atutengenezee akhira yetu, na atutengenezee vizazi vyetu, na atutengenezee wake zetu, na tujumuishe sisi na wake zetu na watoto zetu na baba zetu na mama zetu katika Jannati al-Firdaus nuzula. Allahumma amin. Amma ba'd, baada ya kuwa tuliona kweli imani tunavyopaswa kutekeleza au kutenda vitendo viwe tumevitenda kiimani zaidi, au tutende vitendo vyetu kutokana na imani tunayoamini au tunayomwamini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwayo. Baada ya kuona today, kwa siku ya leo insha Allah tutajaribu kurejelea kitabu cha Al-Aqida Tahawiyya. Aqida Tahawiyya ambayo ni aqida Ahli Sunna wal Jamaa, ambayo ni madhehebu tena ya wanachuoni hata wale waimamu wakubwa wa fiqh, Abu Hanifa, Nu'man, Ibn Thabit, Abu Yusuf, Yaqub, Shafi, nani. Ndio hii ndiyo imani yao na ndio ambayo imani ya Ahli Sunna wal Jamaa. Tunapozungumza tauhid ya Ahli Sunna wal Jamaa, tunazungumzia tauhid ya watu wa sunna na njia za sahaba ridwanullahi alaihim. Maana yake tunaamini kama walivyoamini, na kama tulivyoona hadithi kwamba Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam aliposema kwamba umma wangu utajigawa na kundi 73, yote motoni isipokuwa moja. Masahaba ridwanullahi alaihim wakasema, ya Rasulullah, ma alfirqatu najia, hichi kikundi cha kufaulu Kikundi kimeokoka ni kikundi gani ya Rasulullah? Ndipo Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam akasema, ma hum ala ma ana alayhi wa ashabi, ni wale ambao watakuwa wako au wanaishi au wanatekeleza au wanalingania kwa yale ambayo mimi na masahaba zangu tunayoamini na tunayolingania. Yani maana yake inakuwa ni muhimu Muislamu kusudi ujue kwamba uko katika firqatu najia, kikundi kilichookoka na hivyo vikundi 73. Muzani ni huu Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Ikiwa ni imani, basi unaamini kama Mtume alivyoamini na masahaba. Ikiwa ni vitendo vya kiibada, basi unavitenda kama alivyotenda Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam na masahaba. Ama mambo mengine ya kuyapata kwa Mtume ya kiibada au kwa masahaba hauyahitaji, kwa sababu Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam katika hadithi nyingine iliyokuwa sahihi anasema kwamba sikuacha kitu ambacho kitakurudisheni kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala isipokuwa nimekufahamisheni au nimekikufundisheni, na sikuacha kitu ambacho kinaweza kukupelekeni mbali na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala isipokuwa kitu hicho nimewaonyeni kwacho. Yaani maana yake katika ibada mtu anaweza kuja akakudanganya, unaona bwana, sijui kuna bid'a hasana, sijui kuna bid'a nini, sijui kuna vitu gani. Naam, bid'a hasana, sijui vitu gani ipo, na hii bid'a haitakuwa nani kisheria, itakuwa ni bid'a kilugha, kwa sababu ukishasema nani bid'a hasana au nini hasana, sunnatun hasana, hakuna sunna hasana, kwa sababu sunna maana yake ni nani kauli au vitendo au kukiri kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa kile alichokiri au alichokifanya au alichokisema ndio sunna. So ukisema sunna hasana, inakuwa hakuna sunna hasana. Na hadithi hiyo ya sunna hasana maana yake ni tajdid. Tajdid maana yake kuhuisha au watu kuwaletea, kuwakumbusha katika sunna ambayo imesahaulika, na hususan katika ibada. Kwa kifupi, ndugu yangu Muislamu, hizi sheria za Kiislamu au Uislamu kiko kikundi cha ibada na kiko kikundi cha muamalat ambavyo ni yani vitendo baina yetu, na ibada ni vitendo kati yako na Allah subhanahu wa ta'ala, na iko kikundi cha nani cha janayati, yani ma crime, madhambi ya manani, vitendo ambavyo vya uovu, hivyo katika hukumu, katika muamalati, katika nini, hapa kwa jitihada, hapo jitihada. Lakini kija kwenye ibada hakuna nafasi ya kufanya jitihada. Shekhe, ongeze nyingine ibada mpya, hamna, hakuna kabisa. Na katika Idi mbili ongezee Idi ya tatu, kama vile Maulid. Kuna wengine wanasema kina wewe tunaongeza Maulid inakuwa ya tatu, hakuna shekhe. Au katika swala tano ongeza ya sita, hamna. Au katika sunna, mfano mwingine mdogo, watu kwenye sunna unaingia yani tahiyya, yani rakaa tahiyya, kwa sababu watu fanye jamaa, kwa sababu kwa hadithi bwana hawezi kufanya. Sheikh, kuna ushahidi bwana, anakuambia kwamba Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam amesema kwamba swala ya mtu mmoja na swala ya jamaa ni daraja 27 kuliko mtu mmoja. Kwa hiyo na mtu amesema tena nyingine hadithi kwamba tuingia msikitini swali sunna mbili, kwa hiyo ndio tuswali. Ni mfano tu huo mdogo. Hauwezi kufanya hivyo kwa aina, kuleta aina yako au kuleta ingine kitu kingine kipya, hakuna. Ndio maana kwanza kusema kwamba yani katika nani Katika kuamini, unataka uamini na ujue kwamba ahli sunna wal jamaa. Na tunakuja sasa hapo kwa kumjua Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na hususan hapa ni katika asma wa sifat. Ya kwanza kabisa, yani naqulu fi tawhid Allah mu'taqidina bi tawfiq Allah. Naqulu fi tawhid Allah, tunasema katika kumpokesha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala Allah, mu'taqidina, alikuwa tunakubali na tunaamini bi tawfiq Allah, ni kwa taufiki kutoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Yani Mwenyezi Mungu ndiye ametuwafikisha kuamini hivi, sio kwamba uone kwamba katika imani unaona mimi nimeamini bwana, mimi ndio imani, sijui kwa uhanga wangu, sijui kwa elimu wangu. Hapana shekhe. Ndio maana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akatufundisha, unasema alhamdulillah bi ni'mati tatimu salihati, na Allah anatufundisha unasema alhamdulillah alladhi hadana lihadha wama kunna linahtadiya laula an hadana Allah. Sanaqulu fi tawhid Allah, yani ahli sunna wal jamaa, tunasema katika tauhid, katika kumpokesha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, mu'taqidina, hali ya kuwa tunakubali kabisa bitawfiqillah, kwa kutokana tawfiki kutoka Mwenyezi Mungu, Mwenyezi Mungu atuwafikisha. Na tunasema nini? Na baada ya hapo, unajua hata Umar alikuwa anamuuliza bima arafta rabbak, Mola wako ulimjua kwa kitu gani? Ulimjua Mola wako? Kwa anamjibu araftu rabbi bi rabbi walaula rabbi ma araftu rabbi, nilimjua Mola wangu kwa Mola wangu, singekuwa Mola wangu singemjua Mola wangu. Basi na wewe ndugu yangu Muislamu, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, mimi na wewe katuchagua katika watu ambao wanasema kalimatu tauhid, basi tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa tuwafikisha kwayo, kwani kuna watu ambao wamesoma zaidi, wana upeo zaidi, lakini hawakuwafikisha hii katika hawao kikundi cha tauhidi. Kwa hiyo ndugu yangu Muislamu, kitu cha kwanza, hii ya kwanza katika hii imani ya aqida ya Ahlusunna wal Jamaa, tunakubali kwamba ukiona umeongoka na katika khair na elimu, kwamba usio wewe uende kujitapa kwanza ukasema kwamba wewe kutokana na majuhudi yako na nini vitu vyako, hapana. Hivyo usiseme hivyo ndugu yangu Muislamu, bali unasema alhamdulillah alladhi hadana lihadha, anashukuriwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katuongoza kwa haya. Wama kunna linahtadiya laula an hadana Allah, na wala hatukuokoka kama Mwenyezi Mungu hangetuongoza kwa haya. Ndugu yangu Muislamu, ni neema kubwa sana Allah Subhanahu wa Ta'ala kutuchagua mimi na wewe, ambapo sasa hivi tunazungumza kwamba Mwenyezi Mungu tunavyopaswa kuwa na imani vile Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam imani ilikuwa vile masahaba walivyokuwa wanaamini, na huenda asa tunamwomba Mwenyezi Mungu atujalie katika firqatu najia, Allahumma amin. Tukisema hivyo bitawfiqillah, tunasema nini? Inna Allaha wahidun la sharika lah. Tunasema kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni mmoja asiyokuwa na mshirika. Yaani Mwenyezi Mungu sifa yake ya kuwa mmoja, ya kuwa mmoja. Yaani Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni mmoja. Hii moja sio kwamba ni moja ya kuwa ni moja imekuja baada ya kuwa ilikuwa hakuna moja. Ni moja ambayo ni moja ilikuwepo na hakuna chochote kilichotangulia baada ya yeye Allah Subhanahu wa Ta'ala, kabla yake hakuna. Ndio maana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ilipokuwa hii aya ya Sura Al-Hadid, huwa al-awwal wal-akhir wal-zahir wal-batin. Mwenyezi Mungu anasema huwa al-awwal, ni wa kwanza. Mtume Muhammad akasema awwalu la shay'un qabla, hakuna kitu kabla yake. Na usije ukafikiria kwamba kabla yake palikuwa kabla yake, wa hakuna kabla mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Allah Subhanahu wa Ta'ala ndiye ameumba, yani kabla na baada, kitu kuwa mwanzo na mwisho kaviumba, lakini Allah Subhanahu wa Ta'ala ni awwal, yani awwal wahid, mmoja asiyekuwa na mbili, wahid la thani la, asiyekuwa na wa pili, alafu ni wahid la sharika la, na Mwenyezi Mungu ni mmoja asiyekuwa na mshirika. Sasa unasema naqul anna Allah subhanahu wa ta'ala wahid la sharika lah, kwamba hana nini? Hana mshirika. Na ndio maana katika hadithi mtu kuwa Muislamu lazima apite katika hii tauhidi kwanza, lazima atamke hii, ndio tunaita kalima cha shahada. Tunasema shahada, sema shahadu an la ilaha illa Allah wa anna Muhammadar rasulullah. Yani katika hadithi ya Ibn Umar radiyallahu anhu aliyosema bunya alislamu ala khamsin, shahadati an la ilaha illa Allah wa anna Muhammadar rasulullah. Yani ni nguzo ya kwanza kuwa hakuna, unasema shahidi kwamba hakuna mola apasaye kuabudiwa kwa haki isipokuwa Allah, na Allah ni mmoja. Kuna wengine huwa wanauliza maswali sasa, makafiri anakwambia bwana, wewe unajua kama Mwenyezi Mungu alipomwambia anaposema wala tattakhidhu, yani usiwafanye wala tattakhidhu min duni wakila, yani Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala iko katika sura Isra alipomwambia Musa kwamba na wala usimfanye mtu yoyote kinyume na mimi Allah Subhanahu wa Ta'ala kuwa ni ndio unawakilisha mambo yake kwako. Hapana, ni yani Mwenyezi Mungu Allah pekee yake. Sasa wanakuleta hoja wanasema maana yake Mwenyezi Mungu akubali kuna wengine, ya subhanallah, astaghfirullah. La, hapana. Hii maana yake kwamba jibu lake unajibu hivi, miungu mingine, kwa sababu anasema katika Qur'ani ziko aya nyingi zinasema miungu, kwamba Mwenyezi Mungu amesema kwa miungu wengine, ya subhanallah, astaghfirullah. Unaambia hapana, jibu ni hivi, kwa sababu Mwenyezi Mungu ni mmoja. Wanaodai uungu hawana nafasi katika uungu. Mtu yeyote anayedai uungu basi huo sio uungu, kwa sababu Mwenyezi Mungu anasema kwamba hakika Mwenyezi Mungu wanavyoviabudu vyote ni batili, isipokuwa Allah Subhanahu wa Ta'ala ni haki. Sasa ndio nakulu fi tauhidillah, tunasema katika tauhidi ya Mwenyezi Mungu mu'taqidina, hali ya kuwa tunaamini kabisa, tuna itikadi kabisa thabit bitawfiqi min Allah Subhanahu wa Ta'ala, kuwa Mwenyezi Mungu katupa tawfiki, wama tawfiqi illa billah. Mwenyezi Mungu katuwafikisha hapa kwamba anna Allah wahid la sharika lah, kwamba Mwenyezi Mungu ni mmoja asiyekuwa na mshirika. Yaani hii ni ya kwanza kabisa, unapasha kuamini kama nilivyozungumza. Unaamini kwanza kikauli, unaamini ndani ya moyo wako, yani kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni mmoja, hana mshirika. Kisha unaamini na ulimi wako, unashahidia kwa ulimi wako, kisha na vitendo vyako. Maana sio kwamba uwe na imani hivi alafu vitendo viashirie vitu vingine, kama tulivyozungumza na kumbuka katika kipengele cha tauhid al-ibada kwamba la tattakhidhu min dunihi ilaha, usifanye kitu kingine kuwa ni Mola wako, yani kwa kukitegemea, kwa kukipenda, kwa kutii, usifanye hivyo. Ukiwa panakuja jitahidi. Mfano katika vitu vya kwa kutii Mwenyezi Mungu vitu amevyoamrisha, fa'tu minhu mastata'tum, jitahidi kadri uwezavyo, na kadri uwezavyo. Wengine wanafikiriaga kwamba ni khiari ndogo uwezayo. Hapana, yani wewe unakwenda unasukuma hali iliyokuwa juu, unajitahidi kuwa na ile ittaqillaha, muogope Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, haqqa tuqati, ittaqullah haqqa tuqatihi, ukweli wa kumcha, yani unajitahidi kwenda kule, lakini kadri yako sasa unapofikia hapo hapo, alhamdulillah, ndio maana yake uwezo uwezavyo, ndugu yangu Muislamu. Na ikija katika makatazo, just unakataa. Sasa ikiwa utafeli, basi usifeli kusema kwamba hii ni haramu na nimefanya dhambi. Hiyo usifeli ndugu yangu, yani hiyo ndio yani minimum. Usifeli kabisa kuamini kwamba hiki ninachokifanya Mwenyezi Mungu akikataza. Ukiwa huko na dukuduku, basi wewe katika kuamini amri ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, Mola wetu aliyekuwa mmoja, basi kuna dukuduku hapo ndugu yangu Muislamu. Ya pili, Allah Subhanahu wa Ta'ala Tunasema wala shay mithlu, wala shay mithlu, na hakuna kitu mfano wake. Baada kuwa umeitikadi kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni mmoja, qul huwa Allahu ahad, Mwenyezi Mungu ni mmoja wahid, la sharika la, hana mshirika, yani mambo yake hatahitaji mshirika. Na umekubali hapo kabisa, umesalimu kwamba ikiwa ni riziki yeye peke yake, unamuomba yeye peke yake, na ukienda alafu unakwenda kuomba kiranga kirumiru, unakwenda kuomba sijui shekhe fulani, au sijui unakwenda kuomba sheikh, kwamba una itikadi hawa watu hapo hauna, haumpi mshirika kabisa. Alafu ya pili, la shay'a mithlah, wala hakuna kitu kilichokuwa mfano wake, kimajina, kisifa, kiuwezo, kiukamilifu. Allah subhanahu wa ta'ala peke yake, la shay'a mithlu. Na maana yake hapa unajitenga mbali Allah subhanahu wa ta'ala kwa kumfananisha kutoa kisifa, kwa kumfananisha kwa kuokopa, kwa kumfananisha kiibada. Hata nianze kimoja kimoja. Kumfananisha Mwenyezi Mungu kwa kumwogopa ni vipi? Mwanadamu anayetaka kuwa haumuogopi. Unaweza kuogopa yaani uoga wa mwanadamu, lakini wewe unaogopa, unakimbia kwa kuogopa, lakini unajua huyu hawezi kunidhuru isipokuwa ni yenye Mwenyezi Mungu ameniandikia. Sasa unaweza kusema sasa, je, ikiwa mimi kumeokopa mtu, je, hapa nimempa Mwenyezi Mungu mithali, nimempa mfano wake? Hapana. Je, itakuwa nimefanya shirki? Si ndio mimi naweza kukaa chini tu nangojea kadara ya Mwenyezi Mungu, makadara ya kazi? Hapana. Hapana shekhe, vitu vyote ni makadara ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Pako makadara ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Huyu kukuua hawezi kukuua isipokuwa ni makadara ya Mwenyezi Mungu ameandika, maana anaweza kukuua. Lakini kabla hivi huyu anakuja kukudhuru, haya madhara haya ni makadara ya Mwenyezi Mungu alikadiria madhara yanaweza kupatikana. Na wewe madhara yanapokuja lazima ukimbie. Huku kukimbia kwako ni makadara ya Mwenyezi Mungu kukimbia. Sasa hii yaani makadara ya Mwenyezi Mungu unayakimbia kwa makadara ya Mwenyezi Mungu. Maana yake unatibu haya madhara kwa unatibu na haya makadara ya madhara, kuna haya makadara ya kukimbia, kujikinga. Ndio mufahamu vile kwanza makadara, ndugu yangu Muislamu. Usije ukafahamu yani kinyume kwamba unafikiri oh, sasa ikiwa mbona vitu vinanichanganya bana, Mwenyezi Mungu tu anaweza kunidhuru, hakuna mtu mwingine. Anasema huyu mtu anaweza kuniua. Mwenyezi Mungu ndio mfano mwingine tena. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni mgawaji wa riziki. Mwenyezi Mungu pekee ndio mgawaji wa riziki. Naam. Sasa mimi naenda kutumika. Kwa nini naenda kutumika na Mwenyezi Mungu alikuwa ni mgawaji wa riziki? Ugawaji wa riziki ni makadara ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na vile vile kwenda kutumika ni makadara ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ambayo inatibu wewe inatibu wewe umaskini wako. Yaani unakwenda kutafuta riziki, unakwenda kutumika, na ni kadara ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Vyote ni makadara. Unaona? Nafikiri hapo tumeshaelewana. Sasa wewe wala shay'un mithlu, usifanye kitu ikiwa ni mfano wa Mwenyezi Mungu, ikiwa ni kwenye power, kwenye nguvu, kwenye uwezo, kwenye kuombwa, kwenye kuokopwa. Sasa je, naweza kuogopa katika hizi hali zinazotoa Uislamu hivi? Unaweza kuogopa. Lakini je, kitu kinachotakikana hapa sio uwe na uoga wa kwamba huyu mtu unamuogopa kwamba huyu mtu ana uwezo juu yangu. Hapana. Wewe unaogopa kwa sababu huko unaogopa huko mwanadamu, lakini uoga wako wewe umethibiti pale kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akitaka huyu ndio anaweza kunidhuru, lakini huyu hana uwezo wa kunidhuru, ni mtu tu basi kama vile mimi. Umeona? Sasa wewe unatumia makadara uliyopewa kwa kubakia mbali na haya madhara. Sasa unakuwa na wala shay mithlu, yani hakuna mfano wa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na kama imekuja wala yakun lahu kufuwan ahad, hakuna yani kitu cha kuweza kufanya nini cha kufanana naye kiuwezo au kimfano Allah Subhanahu wa Ta'ala. Namba tatu, wala shay yu'jizu, wala shay yu'jizu, yani hakuna kitu kinamshinda Allah subhanahu wa ta'ala. Ndugu yangu, hakuna kitu kinamshinda Allah subhanahu wa ta'ala. Na tukisha sema kwamba wala shay'in yu'jizu, hakuna kitu kinamshinda Allah subhanahu wa ta'ala, na tunakusudia nini? Mtu anaweza kusema bwana, tuna matatizo, kwani Mungu hayaoni? Mwenyezi Mungu kapanga. Kumbuka tulisema kwamba Mwenyezi Mungu ndio tadbir, ndio na anapanga, ana mpango wake Allah subhanahu wa ta'ala. Na sio kwamba wewe utakuja kulazimisha mpango uende hivi. Na hapo unamuomba, anaweza akakutolea hilo baya kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini wako makadara mengine alishakadiriwa lazima yawe hivyo. Ni mfano, hawezi kumwomba oh Allah na kuomba nisife. Utakufa tu. Au makadara alishapangwa au hawezi kuyageuza. Utakufa tu. Umeona? Sasa oh Allah na kuomba mimi niwe na mali nyingi sasa. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala unamuomba, lakini sio kwamba wewe unafikiri kwamba Mungu amekukadiria uwe maskini, wewe unataka uwe tajiri, utakuwa tajiri. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atakupa katika ile hali yako, atakupa utajiri ambao uliokuwa mkubwa, utajiri wa nafsi. Wewe unatumia sa ule umaskini. Sasa mfano umaskini na utajiri vyote ni riziki kutoka kwa Mwenyezi Mungu, yote ni riziki. Umaskini ni riziki, kama vile na riziki ni riziki. Unaweza kusema vipi yani umaskini Allah Subhanahu wa Ta'ala, Allah ndiye anautoa. Maana na kila kitu Mwenyezi Mungu akitoa ni riziki. Umeona? Katika riziki pako riziki zingine zinakuwa ni ngumu kidogo. Umeona bana? Ni ngumu kwa kustahimili na uzito. Ni mfano kama vile shahada. Mtu kufia ndani ya jihad ni riziki ya Mwenyezi Mungu. Wewe huwezi kutoa nitafuta ni riziki kutoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ni riziki, lakini kifo ni riziki. Umeona? Na umaskini ni riziki. Sasa wewe ni riziki unaitumia vipi? Wewe itatokana na vile unavyotumia. Wewe ukiwa uko maskini, ukalilia huo maskini na ukawa unatumia huyo fursa ya umaskini kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kuridhia na kwake na kumuomba na kumnyenyekea, huo umaskini ni kheri kwako wewe. Unaona? Na ukiwa uko maskini ukawa na kiburi na kutakabari na kulaumu na kunini vyote, umaskini unakuwa wewe kwako ni adhabu. Na tajiri vile vile, kama ukipewa tajiri mali, ukapewa mali, hiyo mali ukaijua Mwenyezi Mungu amenipa hii mali ya Mwenyezi Mungu, ukajalia kifungo cha maskini ambacho sadaka kipo, cha sadaka ipo, mali yatumia kwa kuunganisha undugu, sio kuwachanisha, kwa kuwanufaisha watu, sio kuwadhuru, kwa kuwaokoa watu, sio kuwaua. Mbona unatumikisha mali hivyo? Hii mali kwako imekuwa ni riziki hasana, imekuwa ni nzuri kwako. Lakini ukiwa na hii mali tena ukaitumia kuwaua watu, kuwanyanyasa, kuwadhulumu, sijui kufanya nini, hii mali kwako imekuwa ni nakama, imekuwa ni nini, msiba, ni adhabu. Maana ndio maana kwa vyote, kama katika ile hadithi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, naomba hii hadithi yani ikiwezekana ihifadhi, unatahamu kila siku asubuhi unaiangalia. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akasema, ajaba li amri almu'min, ni maajabu mambo ya mwaminifu, inna amrahu kullahu lahu khair, hakika mambo yake kwake bana ni kheri tupu. Umeona bana, wala yakunu dhalika illa limu'min, na haiwi isipokuwa ni kwa mwaminifu peke yake. Kwa mtu mwingine haipatikani isipokuwa ni kwa mwaminifu peke yake. In asabatuhu sarra shakara fakana khairan lah, ikimfikia wakati mzuri shakara fakana khairan lah. Yani ikifikia hali nzuri amepata, anamshukuru, anasema ya Rabbi alhamdulillah bi ni'mati tatimu salihati, o Allah nashukuru umeniruzuku. Anapita yatima hivi, anamtazama, anasema ya Rabbi nakushukuru, umeyatima huyu ya Allah, alhamdulillah. Unamchukua, njoo njoo baba, njoo baba, unamsaidia, unachunga hali yake, unamsomesha, unafanya nini, anapita na nini mjane, unamjali, unasema bana wewe bana, unampa na riziki zake, sio mpaka afike kuuza mwili wake na matatizo amzidie. Umeona, umekuwa na unatazama huyu maskini jirani hapo ni amekula nini, unatazama Uislamu unahitajia nini. Shaka hiyo shakara. Sasa wengine tunafikia shaka ni kusema alhamdulillah, shakara katika nafsi unakuwa umeshukuru, umeridhika, unafurahia neema Mwenyezi Mungu amekupa.
Umeona bwana? Alafu kivitendo unasema, kiulimi unasema alhamdulillah. Yaani hii imetoka ndani ya moyo. Alafu tena na viungo vinasema nini? Alhamdulillah, maskini umemchunga. Alhamdulillah, mjane umemchunga. Alhamdulillah, mpita njia umemsaidia. Alhamdulillah, Uislamu umemsaidia. Hii ndio maana ya shukuru. Lakini wewe uko na shukuru, uko na mali ukasema alhamdulillah. Sheikh, hii haijatosha. Kwa ushahidi Mwenyezi Mungu anasema i'malu ala Daud shukra. Watu wa Daudi i'malu, fanyeni. Utafanya shukra kwa sababu shukrani haishii kwenye maneno na kwenye vitendo, ndugu yangu Muislamu. Sasa ndio unapata kujua Allah Subhanahu wa Ta'ala wala yu'jizuhu shay, na hakuna kitu kinachomshinda Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sio kwamba imekupa umasikini wewe ukafikiria kwamba wengine wafanya maskini, wengine wamefuata sisi ndio tumefanya maskini tu. Hapana, sio hivyo ndugu yangu Muislamu. Wewe kwanza unakuwa ni mtu mwenye ridha, unaridhia kwa sababu yale Mwenyezi Mungu amekupa ni kheri zaidi kwa kunajua Mwenyezi Mungu ni yani Rahmanur Rahim, mwenye huruma. Makafiri na wasiokuwa makafiri na Waislamu tena anasamehe sana Mwenyezi Mungu. Unajua Allah Subhanahu wa Ta'ala ni Mola wangu, ananijali kuhusu nani? Kuzidia mimi, kwa sababu kakuumba wewe, kupa maisha. Wewe ungelipa ni kuna maisha amekufanya umeishi katika hii dunia, wewe ungekaa wapi wewe? Kakuweka katika tumbo la mama yako, amekuchunga wewe, umefanya nini kama Mwenyezi Mungu ingekuwa hakuna oxygen ungekufa wewe. Allah Subhanahu wa Ta'ala unaridhia kwanza. Ukisharidhia hapa sasa wewe unataamali na hii neema Mwenyezi Mungu amekupa. Hii ndogo hii ndio unataamali nayo sasa. Mwenyezi Mungu anapendea, anaridhia vipi? Unafanya Mwenyezi Mungu anavyoridhia. Sasa Mwenyezi Mungu anapenda vipi? Unafanya Mwenyezi Mungu anavyopenda. Sasa Mwenyezi Mungu hapendi vipi? Huyo unaacha nayo. Ndio inakuwa hivyo. Ikiwa maskini, Mwenyezi Mungu anapenda maskini fanye, hapendi uombe ombe, haya uombe ombe. Wewe maskini anapenda ufanye nini? Utumike, unaenda kutumika. Hata kama utapata ndogo unatumika zile kuti ndogo zile. Umeona? Hii ndio Mwenyezi Mungu. Hapo ndio unasema akipatikana na khairi anamshukuru Mwenyezi Mungu. Fakana khairan la, inakuwa ni khairi kwake. Wa inna sabatu dharra, na ikimfikia hali mbaya, sabara, anakuwa ni mwenye subira. Fakana khairan la, anasubiri. Yaani umeona Mwenyezi Mungu anakuja Mtume Muhammad akufundisha kwamba ile neema ikitoka kwa Mungu ni khairi na hii shari ikitoka kwa Mungu ni khairi, lakini itatokana na wewe unavyoitumia. Matumiaji yako wewe ndio anafanya kuwa nini ni shari. Sasa sio kufikia wala ajuzu shay, unafikiri kwamba lazima uwe na nini na helicopter, lazima uwe na ndege, sijui lazima uwe na nini, vile vile unafikiri shekhe, sio hivyo. Pako vitu ambavyo Mwenyezi Mungu alishavikadiria viko hivyo. Mfano na mke wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, nafikiri Ummu Salama alipokuwa anaomba dua, sema ya Rabbi, unipe maisha marefu ni enjoy mimi na mume wangu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mtume Muhammad alimwambia, wewe ungeomba Mwenyezi Mungu aukinge na moto ni bora zaidi kuliko kuomba nini vitu vimeshakadiriwa tayari, vimeshakadiriwa tayari. Ndio unapaswa kuwa unalilia. Wala yu'jizuhu shay, hakuna kitu kinachomshinda. So usije ukafikiria kwamba Allah subhanahu wa ta'ala kwamba vile vitu vingine unaona unaweza kununa, unalauvu, sijui unafikiria havikuja kwako haiwezekana. Mwenyezi Mungu hakuvikupa kwa sababu uone sio kheri kwako. Wallahu ya'lamu wa antum la ta'lamun. Mwenyezi Mungu anajua nyinyi hamjui. Asa an takrahu shay'an fa huwa khairun laka, unaweza ukachukia kitu ikiwa ni kheri kwako. Wa asa an tuhibbu shay'an fa huwa sharrun laka, na unaweza ukapenda kitu ikiwa ni nini? Ni shari kwako. Unaona, ni mfano mdogo. Kuna hadithi ya ambayo inasema kwamba kuna sahaba wengi wanapenda kusema Thalaba, na muhadithina wamehtilafiana, wanasema kwamba hiyo hadithi ilikuwa sio Thalaba, lakini kisa kilitokea ile ilikuwa sio Thalaba. Unaona, watu wanapenda kusema Thalaba kwa sababu Thalaba alikuwa katika watu walipigana Badr kama sikukosea insha Allah. Na watu wa Badr Mwenyezi Mungu alishawaambia kwamba aliwasamehe, i'malu ma shi'tum, fanyeni mnavyotaka kusamehe. Sasa ndio wanasema kwamba ilikuwa sio Thalaba, lakini kisa hiki kilitokea, kuna masahaba sahaba katika Ansari mmoja alikuwa anasali sala tano nyuma ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Alikuwa maskini maskini sana, lakini sasa akamwambia Rasulullah, mimi nasikia dua na mimi Mwenyezi Mungu aniruzuku kushurana bwana, nitatoa sadaka, nitasaidia maskini, nitafanya nini? So akamwambia ridhia na hiyo hali. Sallallahu alaihi wasallam akamwambia ridhia hiyo hali, akakazania, akamwambia dua. Alipomwambia dua, Unaona, wakati alikuwa maskini sala tano pale msikitini, na baadaye utajiri wake ukaanza katika njia ya machungo ya nani ya vijimbuzimbuzi na vijikondokondoo vikaanza kuwa vingi vingi. Mwisho akaona alikuwa na swala tano, inakuwa sana kuja ni Ijumaa nenyewe ikapotea, ikawa anakuja kidogo kidogo, mwisho akapotea kabisa, njia ya mji akaenda kabisa, akapotea, akawa haonekani. Na Mtume anauliza Salaba yuko wapi? Anasema Salaba, astaghfirullah. Wanasema nani? Anauliza yuko wapi? Wanasema yuko nani mashughuli na minyama yake huko. Sasa ilipokuja amri ya zaka katuma watu. Alipokwenda kutuma alishindwa kutoa zaka. Unaona, umaskini wake ulikuwa ni kheri. Ndugu wangu Muislamu, umaskini wake ulikuwa ni kheri. Anasali swala tano, na angekufa anasali swala tano angeingia wapi? Peponi. Lakini baada ya kufanya hivyo mali ikawa nakama. Alipokataa na Mtume akasema okay, khalas, mwache. Alipo baadaye aliposikia aya imeshuka, akaja na vijimbuzimbuzi vyake na vijikondokondo vyake na vitu vingi tu, akamwambia hapana kabisa, nenda mpaka Mwenyezi Mungu atakavyohukumu baadaye. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akafa, akaja Abu Bakar radhiallahu anhu kaleta, akakataa. Mtume Muhammad akuchukua, mimi sichukue bwana. Akaenda na Umar akawa na akaleta tena, na wanasema kwamba alikufa katika ahadi ya Umar, akakata. Sasa ndugu yangu Muislamu, ndio kwamba ukisikia wala yu'jizuhu shay, Mwenyezi Mungu hakuna kitu kinachomshinda. Usije ukafikiria ala, usije ukafikiria kwamba kutokana na vitu ambavyo neema haukupewa unakuja kufikiria kwamba unafikiri umevuka katika uwezo wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Vile viko katika makadara ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Umeona, Allah kavuka katika makadara yake. Ama katika vitu vingine Mwenyezi Mungu atakufanyia vitu ambavyo hatavifahamu. Mfano tu mdogo kati yetu sisi wote tuko hapa. Tukirudisha miaka mingapi kabla hapa ujaji wa Marekani, kwa hujui kama utakuja kwa Marekani. Na kuna wengine kati yetu sasa hivi tunaendesha gari, ulikuwa hujui kama utakuwa unaendesha gari. Na kuna wengine kati yetu tulikuwa hatujui kama tutajenga nyumbani, sijui nyumba kubwa, lakini sasa hivi umejenga tena zingine za etaji. Sasa wewe ukifikiria, sasa wewe ukifikiria sasa wewe ulipotoka na mpaka umekuja hivi, aha, ndio utafahamu sasa la shay'u yu'jizu Allah subhanahu wa ta'ala, hakuna kinachomshinda. Na kitu kingine, usije ukafikiria kama vile makafiri wao wengine makafiri walikuwa wanadhania kwamba Mwenyezi Mungu anakuambia mbona mwambie Mwenyezi Mungu atuangushie kipande cha mbingu. Ikiwa unasema ukweli. Ni mfano kama akavyokuwa wanasema. Na wengine mpaka wanasema kwamba Mwenyezi Mungu, kuna wengine wanasema wanafikia katika nani msemo kwamba Mwenyezi Mungu ana uwezo kwa vile anavyovitaka. Yaani maana yake vile akuvitaka viwe, maana yake hana uwezo. Hiyo ni makosa. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala la yu'jizuhu shay, hakuna kitu kinachomshinda, sawa chenye kipo, sawa chenye hakipo, sawa chenye kilikuwa, sawa chenye kitakuwa au hakikuwa au hakitakuwa. Mwenyezi Mungu hakitakuwa kwa sababu hakutaka kiwe, kwa amekizuia kwa uwezo wake, na vitu vitakuwa au Mwenyezi Mungu alifanya visiwe sasa hivi, vitakuwa baadaye. Kama vile Mwenyezi Mungu hakutaka pawe ndege wakati mtume, hakutaka pawe sijui mabunduki makalashnikoni na korokoroko yote ya wakati mtume, alikuwa pa kupanga na nini na farasi. Umeona? Sasa Mwenyezi Mungu alitaka viwe wakati huu na vimekuwa wakati huu. Hiyo ni mwenyewe Mwenyezi Mungu la yu'jizuhu shay, sio kwamba hili kimetokana uone kile kule ilikuwa iwezekana. Allah Subhanahu wa Ta'ala sio hivyo, ndugu yangu Muislamu. Ndio unapaswa kufahamu yani kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kama tunavyozungumza, Allah Subhanahu wa Ta'ala hakuna kinacho amshinda Allah Subhanahu wa Ta'ala, ndugu yangu Muislamu. Ya nne, wala ilaha ghairu, wala ilaha ghairu, na hakuna apasaye kukusudiwa kiibada, na hakuna apasaye kukusudiwa kiibada kinyume na yeye. Hakuna apasaye kukusudiwa kiibada kinyume na Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Njia ni moja, ima kukikusudia hicho kitu au huyo mtu au hiyo aina ya kitu chao chenyewe, au ima kukikusudia na Allah subhanahu, unakusudia Allah na hicho kitu, hakuna. Ndio maana Mwenyezi Mungu ria katika ile hadithi nimekumbuka, nimeshakuja nafikiri mara mbili hiyo hadithi kama sikujidanganya, hadithi ya Abu Umama al-Bahili aliyosema kama Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, la yaqbalu Allah, Mwenyezi Mungu hakubali min al-amali, kutokana na kitendo, illa ma kana lahu khalisa, mpaka kile kitendo kiwe kweli kimkusudiwa ni Allah peke yake, ikhlas wabeturiya na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mtu huyo kafanya kitendo kile alikuwa anatafuta nani? Radhi za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sasa maana yake hapa Muislamu mara nyingi kuna vitu fulani atakavyovisema. Unamkuta mtu, tumekuwa watoto wazuri alhamdulillah, lakini tumekuwa watoto wazuri kwa kujionyesha kama tuko watoto wazuri kwa wazazi wetu, au tumekuwa watoto wazuri kwa kushindana na ndugu zetu, yani kuonyesha ndugu zangu, unaniona mimi bwana ndio mwenyewe bwana. Wewe inabidi uwe umkusudie Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kuwa mtoto mzuri kwa sababu unamuogopa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Narudia tena, yani ibada unayoifanya kama vile kuwa mtoto mzuri kwa wazazi, mtoto mtiifu, mtoto wa kusaidia wazazi wake, inapaswa uvifanye unamkusudia Mwenyezi Mungu, kwa sababu hii ni ibada, hii ibada unamkusudia Allah peke yake. Sasa unaweza kusema, je, nikifanya kitu bila kukusudia Mwenyezi Mungu kinapokelewa? Kikiwa ni kitu cha dunia hauna dhambi. Mfano kama unasema al-ilmu ilmani, ilmu ziko aina mbili, ilmu ma'rifatu rabb au ilmu ad-din au ilmu sharia wa ilmu dunia. Ako ilmu ya sharia ambayo kujua Mwenyezi Mungu na sheria na nini, hiyo ukienda kuisoma unatafuta wewe wa kusifu, wa kuone, sijui kuseme, hiyo unapata dhambi. Lakini wewe ukienda kuwa muhandisi kwa sababu ya dunia ili upate pesa au ufanye nini ufanye nini, hauna dhambi hiyo. Ila hili ya pili, ikiwa utatia nia unasema mimi nitaitafuta hii, nitaitafuta Uislamu, nitaitumikisha kwa ajili ya Mwenyezi Mungu, nitafanya dawa dhati yake, sijui nitafanya hivi, unapata thawabu. Umeona? So wala ilaha ghairu. Kumbuka tulivyozungumzia al-ibada. Ibada ni kitu gani? Ismu jami'u ni neno ambalo linakusanya au la mkusanyiko wa neno au wa kitu, likulli ma yuhibbuhu Allah au lima yuhibbuhu Allah, kwa yale Mwenyezi Mungu anayoyapenda, wa yarda, na anaridhia, min al-aqwali wal a'mali, kutokana na maneno au vitendo, dhahiratan wa batina, vilivyokuwa wazi au vya siri. Hiyo ukijua kwamba kitu chochote ni ibada hali ya kuwa Mwenyezi Mungu anakipenda na akiridhia, basi ukifanye kwa ajili ya Mwenyezi Mungu. Na mfano mwingine, tuna wake kuwa mme mwema, jitahidi ukiwa unamnunulia kitu mke wako, unasema ya Rabbi, nafanya hivi kwa kukuridhisha wewe na kuwa mme mwema nikitafuta radhi zako. Ndio maana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam mpaka alipo hadithi alisema, mwenye unapata hasana ati na tonge unaloliweka kwa nani? Kinywa cha mke wako, kumlisha mke wako. Kama ajabu siku za tulishane sasa, ni ajabu Waislamu tulishane. Makafiri wanakuwa wanachukua hizo hadithi wanazifanya sisi Waislamu tumekaa tunabwebweta. Unakuta wanaume tumekunja sura, tunanguruma kama simba, mwanamke anakuokopa. Sio hivyo ndugu yangu Muislamu, mke wako anisawa shaqaiqu rijal, mke wako ni rafiki yako, jamaa yako. Umeona bana? Sasa wewe kama ukishuhudia kuwa mume mwema, unakuwa mwema kwa ajili ya Mwenyezi Mungu, sio kwa sababu tu huyu mke apende aridhishe, umridhishe mke wako kwa sababu unataka kumridhisha Mwenyezi Mungu. Umeona? Yaani ukifanya hivyo ndiyo inavyotarajia. Maana yake la ilaha ghairu, ilaha maanahu ma'luh, mkusudiwa kiibada. Hakuna naye kuweza kusudiwa kiibada isipokuwa Allah subhanahu wa ta'ala.
La ilaha ghairu, hakuna mkusudiwa kiibada kinyume na Allah subhanahu wa ta'ala. Maana yake sasa wewe unamkusudia, ikiwa ni wewe uko mme, unakuwa mme mwema, mke wako unamridhisha kwa sababu unataka kumridhisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ukiwa uko mwanamke wanakuita mama fulani, labaika mme wangu, mpenzi wangu. Sasa siku hizi alhamdulillah, sijui maneno yameshaondoka kwa dada zetu, wanakwenda kuolewa, wanakuja kumsikia anamuita wewe mwanani Mahmudu, wewe mume wako, utafuta neno lizuri hivi la kumwita kwa ajili ya Mwenyezi Mungu. Wewe mume wako anakuita mke wangu, mimi nakuhitaji, unakataa, alafu wewe unakataa. Ukikataa mridhishe mume wako kwa ajili ya Mwenyezi Mungu. Unamkandakanda mume wako, unamtokea mzigo kwa ajili ya Mwenyezi Mungu, unapata thawabu. Umeona? Kwa sababu kumbuke, kwa sababu gani anasema unafanya hivyo? Innamal a'malu binniyati, hakika vitendo utalipwa kadiri kutokana na nia yako. Ndugu yangu Muislamu, hizi ni sifa nne za Mwenyezi Mungu ambazo tutaendelea tumeziona sasa hivi, nazungumzia kwa ufupi. Ahlus-Sunna wal Jamaa tunaqulu fi tauhidi llahi mu'taqidina bi tawfiqi llah, tunasema katika kumpokesha Mwenyezi Mungu mu'taqidina, hali ya kuwa tuna imani tunakubali bitawfiqi llah, kuna tawfiki kutoka Mwenyezi Mungu, kwa tawfiki ya Mwenyezi Mungu Subhanahu atuwafikisha. Inna Allah, hakika Allah Subhanahu wa Ta'ala, wahidun, mmoja, la thani la, asiyekuwa na wapili, mmoja mmoja, la sharika la, wala hana mshirika, la thania la wala sharika la, hana mshirika wala hana wapili, Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na hivyo unavyofanya unakubali kwa moyo wako na uvitamka kwa ulimi wako na vitendo vyako, unafanya vitendo vya kuashiria na kusadikisha imani yako kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala ni mmoja asiyekuwa na mshirika wala asiyekuwa na wapili wake. Ya pili, wala shay'a mithluhu, usimlinganishe na kitu chochote, na kitu kilikuwa kimapenzi, yani kupenda kama tumesema, tunaona aya wa minan nas man yattakhidhu min duni llahi andada yuhibbunahum ka hubbillah, miongoni mwa watu wanaofanya vitu wanaifananisha vitu na Allah Subhanahu wa Ta'ala, wanaisawazisha vitu na Allah Subhanahu wa Ta'ala, na wanavipenda kama vile mapenzi ya kumpenda Allah Subhanahu wa Ta'ala. Iko kimapenzi, umeona, kiibada, wayabuduna min duni llahi ma la yadhurruhum wala yanfa'uhum, watu wanakuabudu. Wako wengine kiamri, yuriduna yatahakamu bitaghuti waqad umiru an yakfuru bih, wanataka kufanya hukumu za kitaghuti, hukumu za kwa Mwenyezi Mungu, na walishaamrishwa wayafikiri katika njia nyingi. So huwezi kumfanya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kuwa ni ndani mfano kwa kuokopwa, kwa kuabudiwa, kwa kukusudiwa, kwa mapenzi, kwa kuombwa, kwa kutukuzwa. Hapana, usifanye hivyo, usifanye hivyo Mola wako Allah Subhanahu wa Ta'ala. Namba tatu, wala shay'a yu'jizu, hakuna kitu kinachomshinda Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na nne, wala ilaha ghairu, na hakuna mkusudiwa kiibada kinyume na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Subhanaka Allahumma wa bihamdika nashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa natubu ilaik. Tukipata maswali inshallah inaweza kujibu. Tafadhal, barakallahu fikum Sheikh Ngargari.
Naam, wa alaykum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Shukran, barakallahu fik. Inshallah ndugu zangu Waislamu kwenye line, kama una swali inshallah na unaweza kuuliza swali lako, hebu tufungue line ili upate kuuliza swali lako inshallah.
Ikiwa kimya manake wasala.
Did you find my headphones? Oh. Headphones?
Hello.
Yeah, where's my headphones? Where's my headphones? Mom, my Mawaidha's done. Someone said hello.
Just leave it there.
I said hello. I just said hello.
Changagari.
Naam, naam Sheikh.
Naona ni kimya, naona wasalat inshallah.
Yeah, naona hivyo. Labda watu nimefahamu, alhamdulillah. Yeah.
الله ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا يا مولانا إنك أنت التواب الرحيم.
Amin.
اللهم ربنا إننا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين.
Amin.
اللهم إننا ظلمنا أنفسنا ظلما كثيرا وأنت تغفر الذنوب جميعا فاغفر لنا مغفرة من عندك وارحمنا إنك أنت الغفور الرحيم.
Amin. Amin.
اللهم إنا نسألك أن تجعل خير أمرنا أواخرها وخير أعمالنا خواتمها وخير أيامنا يوم نلقاك يا رب العالمين.
Amin. Amin.
نسألك الشهادة قبل الموت، ونسألك التوبة قبل الموت، ونسألك الشهادة عند الموت، ونسألك الجنة ونعوذ بك من النار. اللهم اغفر لنا ما قدمنا وما أخرنا وما أسررنا وما أعلنا وما أنت تعلم به منا، أنت المقدم وأنت المؤخر، لا إله إلا أنت. اللهم لا تدع لنا ذنبا إلا غفرته، ولا عيبا إلا سترته، ولا عيبا إلا سترته، ولا عيبا إلا سترته، ولا مريضا إلا شفيته، ولا دينا إلا قضيته، ولا دينا إلا قضيته، ولا دينا إلا قضيته، ولا حاجة من حوائج الدنيا يا رب العالمين إلا قضيته ويسرته يا رب العالمين. اللهم إنا نسألك الأمن والأمانة في burundi، ونسألك سلامة الإسلام في burundi. اللهم سلم المسلمين في burundi وفي كل مكان. اللهم يا رب العالمين سلم المسلمين في burundi وفي كل مكان. اللهم سلم المسلمين في burundi وفي كل مكان يا رب العالمين. اللهم من أراد للإسلام في burundi والمسلمين سوءا فادر سوء دائرة عليه، ومن أراد الإسلام وللمسلمين في burundi اللهم يا رب العالمين خيرا فادر الخير بين يديه. اللهم انصر الإسلام والمسلمين وذل الشرك والمشركين، وصل اللهم على محمد وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم آمين. وصل اللهم على محمد وعلى آله وصحبه وسلم. سبحانك اللهم وبحمدك، نشهد أن لا إله إلا أنت، نستغفرك ونتوب إليك. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Wa alaykum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Naam Sheikh, shukran, nashukuru kwa darasa la leo insha Allah. Basi tena mara wiki ijayo insha Allah.
بارك الله فيكم.
Iyakum Allah.